Sitamwona tena mwanangu basi.
Naam, ni simanzi na huzuni zimetanda hapa katika mtaa wa Maselele uliopo kata ya Cheo ndani ya manispaa ya Tabora. Tukio la mama mmoja aliyefahamika kwa jina la Juliana Mbogo amekutwa akiwa ameuawa kikatili kwa kunyongwa nyumbani kwake. Wasafi Media imefika hapa na kufanya mazungumzo na ndugu wa marehemu.
Kwanza niseme tendo hili limetuuma sana. Hapa tulipo tupo kwa sababu lazima tuwepo. Ukatili aliotendewa mwanangu silinganishi na kitu kingine. Nimekwenda mochari, nimemuona mpaka nataka hata kumsahau alivyojaa. Kwa kweli imeuma mno. Kwa hiyo kitendo hiki nilivyo kikuta hapa kilivyofanyika, sina la kuelezea, ila namsukumia Mungu tu, kwa sababu sina ukweli ilikuwaje. Maelezo niliyoyapata kila nikiyafikiria, kwa kweli katika akili yangu hayaingii.
Lakini kitendo alichofanya huyu aliyefanya, kwa kweli ile damu ya Juli italilia pale chini, inalia pale chini, itakomba kile kizazi. Hata kama ni penzi au ni kitu gani alichofanya mpaka mfikie kumpotezea matamanio yake, sijawahi ona. Sio mtoto wake, sio ndugu yake, mtoto wa mwenzio unaenda kumuua kikatili vile. Kweli nasikitika mpaka nafika mwisho wa kusikitika.
Binti huyu tulikuwa naye siku 2 zilizopita, lakini hatimaye nikapata taarifa ya kifo chake ambacho ni cha kusikitisha. Sio kifo cha ugonjwa, ni kifo ambacho hatuelewi ni kifo hiki cha ni nani aliyeweza kutenda mambo kama haya. Lakini tunasema tunaachia vyombo vya kisheria ambavyo vinaweza kujua kwamba tukio hili limetokea kwa njia ipi na nani anaweza kufanya kitu kama hiki.
Mapema hii leo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Yabwao amezungumzia tukio hili.
Tuna tukio moja la mauaji ambalo limetokea tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 6 usiku huko katika mtaa wa Maselele, kata ya Cheo, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo mwanamke mmoja aliyetambulika kwa majina ya Juliana Mbogo, huyu ana umri wa miaka 40, mkazi wa Cheo, aliuawa kwa kunyongwa kwa kutumia kamba ya filimbi. Kiini cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi, na mbinu ambayo ilitumika ni mtuhumiwa wa mauaji haya kuingia chumbani majira ya saa 5 za usiku, na alimwambia mtoto wa marehemu aitwaye Philip Kevin mwenye umri wa miaka 10 akalale sebuleni, kisha alichukua hatua za kumnyonga mama yake kwa kutumia kamba ya filimbi na kisha kuweka mwili wa marehemu chini ya kitanda.
Hata hivyo, mbele ya mamia ya waombolezaji, jeshi la polisi mkoa wa Tabora limesema linamshikilia mtuhumiwa mmoja wa tukio hili, huku baadhi ya viongozi wengine pia wakilaani kitendo cha tukio hili, akiwemo mkuu wa wilaya ya Tabora Deusdedith Katwale.
Baada ya tukio hatukupumzika, hatukulala, tulifanya ufuatiliaji wa karibu na mwisho wa siku muhusika alikamatwa, yuko mikononi mwa polisi. Uchunguzi wa kina wa kisayansi unafanyika na tunaamini mapema inavyowezekana atafikishwa mahakamani.
Kama manispaa, kama serikali, tunalaani hichi kitendo, hakifai na wala hakitamaniwi katika manispaa yetu ya Tabora.
Ndugu waombolezaji na ndugu zangu, tukio hili naomba litufundishe jambo kwamba kwa jamii yetu ya sasa tumekuwa na sehemu kubwa sana mmomonyoko wa maadili, na hii ni matokeo yake. Kwa mtu kuondoa uhai wa mwenzako kwa sababu ya mapenzi ni kitu ambacho kwa taarifa nilizonazo ni kitu ambacho nafikiri tunapaswa kukipinga na kukikemea vikali sana.
Mwili wa marehemu umekwenda kupumzishwa katika makaburi ya Lwanzali yaliyopo hapa katika manispaa ya Tabora. Mimi ni Ali Kasheshi na hii ni ripoti kutoka mkoani Tabora.